Mwenzangu Shadrack Miti ambaye anafuatilia hii taarifa. Wamiliki wa ardhi eneo hilo wamezuia ujenzi wa SGR ama ukipenda reli ya kisasa awamu ya pili kutoka hapa Nairobi kuelekea maeneo ya Naivasha. Shadrack, hujambo na karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tueleze masaibu ya hawa wamiliki wa ardhi eneo hilo.
Naam, si jambo, ni kwamba kwa muda wa saa 4 hivi ama saa 5 zilizopita tumekuwa katika kaunti ya Kajiado, haswa eneo la Rongai, tukijaribu kujionea namna wa SGR unavyoendelea, na tulichokumbana nacho kwa mara ya kwanza tulipowasili eneo hili, kumbuka yapo maeneo kwenye mradi huu ambayo wamiliki wa ardhi wameshikilia kwamba kamwe hawataruhusu ujenzi wa reli uweze kuendelea namna ulivyokuwa umeratibiwa hapo awali. Kutokana na hali kwamba mradi umekuwa ukiendelea, waliruhusu kwamba serikali iweze kuendelea na ujenzi wa reli kwa makubaliano kwamba watafidiwa. Lakini sasa miezi michache iliyopita Rais Uhuru Kenyatta alitoa agizo kwamba Tume ya Ardhi, Tume ya Taifa ya Ardhi NLC na asasi nyingine za serikali zinazohusika kwenye mradi huu zihakikishe kwamba ifikiapo Julai tarehe 31 fidia zote na taratibu zote zinazofungamana na mradi huu kwa mujibu wa makubaliano ya ujenzi wa reli hii yaweze kuafikiwa ili kwamba wote waliokuwa na ardhi ambayo ilichukuliwa kwa ajili ya ujenzi wa reli hii waweze kufidiwa, ndipo waweze kuruhusu mradi ukamilike kwa kipindi na muda uliowekwa. Lakini wao wanadai kwamba hata baada ya agizo hilo la rais hapaja kuwepo na hatua zozote ambazo zimechukuliwa ili kuhakikisha kwamba wanafidiwa kwa namna ulivyokubaliana na Tume ya Ardhi nchini na vilevile wadau wengine wanaohusika kwa ujenzi huu. Kumbuka hapa nilipo nyuma yangu ukitazama Nick, zipo shughuli zinaendelea, na hapa nilipo ni katika sehemu moja ya mbuga ya wanyama ya Nairobi National Park, lakini upande ule mwingine takribani kilomita 5 au 4 kutoka mahali nilipo, hapo ndipo sasa kipo kizungumkuti. Tumekuwa huko na wakazi huko wamesema kwamba kamwe hawataruhusu ujenzi wowote uendelee hadi pale watakapopewa fedha kwa mujibu wa makubaliano yaliyokuwepo. Na hofu zao zinatokana na hali kwamba katika utaratibu huu, iwapo utaruhusu ujenzi wa reli uendelee na ukamilike pasi na wao kufidiwa, basi itakuwa ni sawa na kupeana ardhi yao bure pasi na malipo yote. Na kwa hivyo wanashikilia kwamba japo awali waliruhusu wa ujenzi na mradi ukiendelea namna ilivyokuwa imekubaliana, lakini wanasema imefika mahali wakabaini kwamba iwapo wataruhusu ujenzi uweze kuendelea, basi wataishia kulia na kulalamika pasi na kupata msaada wote. Na hali hii vilevile inatokana na swala jingine kwamba mbali na ardhi iliyochukuliwa kwa ajili ya ujenzi huu, wengine wapo wanaosema kutokana na ule upasuaji wa mawe ambao umekuwa ukifanyika na zile baruti, vilevile wameathirika na hawapo kwenye ushoroba huu uliotengewa kwa ajili ya ardhi ambayo imetengewa kwa ajili ya ujenzi wa reli, lakini nao vilevile wameathiriwa. Na kwa hivyo yapo mambo mengi sana yanayozunguka mradi huu katika eneo hili la Ongata Rongai. Lakini wao wanasema kwamba hadi pale watakapopewa fedha. Sasa hivi wanasema hawataki ahadi, hawataki mazungumzo, ila wanachokihitaji sasa hivi ni fedha, na wakishapokea hizo fedha wataruhusu mradi uweze kuendelea na ujenzi wa reli uweze kuendelea na kukamilika kwa mujibu wa utaratibu na mpangilio uliopo. Kwako Nick.
Na Shadrack, manake kuna ripoti kwamba sio mara ya kwanza hawa wamiliki wa ardhi wanafunga maeneo haya ya ujenzi huu wa SGR. Ni maeneo mangapi mengine tena ambayo yameweza kufungwa na hawa wamiliki wa ardhi?
Kwa mujibu wa zile hesabu tumezifanya hapo maeneo kama matano ambayo yamo katika hali hii ya utata, na sehemu hizi zote zipo katika eneo linaloaminika kuwa ni ardhi ya wenyewe na sio ardhi ya umma. Na kwa hivyo wao wamesema kwamba kwanza mradi ulipoanza kujengwa walipewa fedha za miezi kama mitatu ili iweze kutafuta makao mbadala, wakisubiri fidia iweze kutolewa kwao. Na mitatu Wakaona kwamba fidia haijaandaliwa na wala hawajapokea lolote kutoka kwa serikali, na kwa hivyo wamekuwa wakisubiri wakisubiri, lakini sasa baadaye wanasema subira yao imeisha, na kwa hivyo hawaoni haja ya kuendelea kusubiri, na kwa hivyo wanaona kwamba japo sehemu kubwa ya mradi imefanyika, awali wamekuwa wakishinikiza na hata kujaribu kusitisha ujenzi na mradi huo kuendelea. Sasa mara hii wanasema kwamba majaribio ya awali ndiyo hayakufanyika na kuwapatia matokeo waliotarajia, lakini wanasema wakati huu hawataruhusu ujenzi wa mradi huu ufanyike hadi pale watakapopewa fedha zao, na hadi hilo lifanyike, wanasema hawatarejea nyuma.
Na Shadrack Miti, kama ulivyotaja ni kuwa lalama za hawa wamiliki wa ardhi, kuna wizara mbili hapa ambapo wizara moja ambayo inahusia wizara ya uchukuzi na vilevile kuna tume ya ardhi humu nchini ambayo ni NLC. Wameweza kuzungumza nao ama hawa wawili wameweza kuwasiliana na hawa wamiliki wa ardhi na kuweza kutafuta suluhu.
Tumewauliza swali hilo muda mchache uliopita, lakini lile jibu tuliopewa ni kwamba wao kauli tu walioipokea kutoka kwa serikali ni pale Rais Uhuru Kenyatta alipotangaza kwamba kufikia mwezi tarehe 31 mwezi Julai kila mtu au amepokea fidia yake, lakini kutoka kwa viongozi wa asasi hizi zingine na idara husika, iwe kutoka kwa Wizara ya Ardhi ama ile Tume ya Ardhi ama ile Wizara ya Ujenzi na Nyumba, hawajapokea lolote. Na kwa hivyo wao wanashangaa ni vipi rais alitoa agizo, lakini wanaostahili kuhusika na agizo hilo na kuhakikisha kwamba limetekelezwa kwa mujibu wa matarajio aliyokuwa nao rais hawajazungumzia lolote. Na kwa hivyo wao wanasema hata juhudi zao za kupokea taarifa yote kutoka kwa serikali mbali na lile agizo la rais hawajafaulu wala hawajapokea hata mawasiliano yote, iwe ni kwa barua ama kwa kauli yote, iwe kupitia kwa wale maafisa wa chini, wawe machifu ama manaibu wao, wao bado wanasubiri. Na kwa hivyo hilo ndilo mojawapo swala wanalosema limewaghadhabisha, na kwa hivyo wanasema kwamba kufikia hapo wanaona kwa umbali kwamba huenda wakadaiwa, na hawataki kuishia kulia na kulalamika, kwa sababu pindi mradi huu utakapokamilika, kwa mujibu wao wanasema basi hawatakuwa na msukumo wowote wa kushinikiza malipo na fidia waliokubaliana na wanayotarajia kupokea kutoka kwa serikali. Kwako Nick.
Nam, asante sana Shadrack Miti kutoka kaunti ya Kajiado. Mtazamaji.